Hey, The Shift Family, leo tuko na mwanangu, my son, anaitwa Tom. Tom atatuambia anajishughulisha na nini. Hi Tom, hebu jitambulishe kidogo. Mimi najua we ni mwanangu, lakini watu wakufahamu. Who are you? Who is Tom?
Who is Tom? Okay. Kwa majina tu
Ah, tuambie Tom ni nani kwa majina, kwa character, kwa kazi, whatever, if you want to share.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Thomas Musa, ni mtoto wa tano kuzaliwa kwetu. And sina biography kubwa sana kusema kwamba naweza nikaongea kwamba ni nini na nini, lakini ni in short, Thomas Musa ni mtoto wa tano, naishi Dar es Salaam na pia ni mtumishi wa Mungu.
Mwanamuziki.
Ah, sasa Hapo kwenye mwanamuziki tutumie neno mtumishi.
Mwimbaji. Mtumishi.
Ehe, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kupitia uimbaji, labda niseme hivyo.
Oh, mwimbaji au muimbi.
Ya, Ah, mwimbaji.
Kuna mtu alitoa ushuhuda akasema, "Bwana asifiwe, mi naitwa fulani fulani, mimi ni muimbi."
Muimbi? No, mi ni mwimbaji. Muimbi sasa hiyo labda inawezekana ni neno la Kiswahili au alijua anavyomaanisha mwenyewe, lakini mi ni mwimbaji, naimba praise team, sifa na kuabudu, yeah.
Yeah, that's nice.
Eh, huyo ndo Tom.
Nakumbuka huwa tulikuwa tunakuitaga Tom. Ehe, Tom, tell us kwa maisha yako ya you're a young Christian man. Umetuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, meaning you're a believer. So being a believer, are you single?
Yes, I'm single.
Hauna somebody somewhere waiting for you to pop the question?
Somebody somewhere who?
Ambaye anasubiria ehe.
I'm No, currently I'm not seeing anyone.
Oh, okay. Did you hear that? He is very single and handsome, dark and handsome. Katuambia hivyo. So Tom, niambie. Maisha, it's not easy for a young man ambaye anamwamini Mungu, ambaye yupo kwenye service ya utumishi and you're single. I know it's not easy because I counsel young men. Unawezawezaje?
Ah, okay. Ah, labda niseme kwamba kuwa una katika umri tulionao sisi vijana mostly na tunamtumikia Mungu kanisani, ni kweli kwa wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini inakuwa ngumu kwa sababu gani? Sitaki kusema kwamba, siwezi kudanganya kwamba nikasema sijawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa, yani niseme kwamba toka nizaliwe at this age sijawahi kuwa na mahusiano, sio kweli.
Ushawahi?
Ya, nishawahi.
How was it? Hapo hapo. Tell me, how was it?
Tumeanzia pabaya.
Jamani wapendwa, leo tuko Nas. Nas is the place we are going to do our camp. Nas ni, it's a very very nice lodge, inaitwa Nas Lodge, iko pande za Michese, mwisho wa lami. It's a beautiful place. Baadaye baadaye tutawachukulia kapicha ka video ka mazingira hivi muone panakakaaje. Yani this is a special camp. Hii camp yetu ni ya tofauti sana. Hatukai kwenye maturubai yale, sijui wewe ndo unaenda kutafuta maji, mnakoleza moto, mnafanya nini. No, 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 no. The camp you have vyumba vina AC, self contained, kuna wapishi watakuwa wanapikia. Yani pale mtakuwa mnakuja hapa tu ili muweze kupata mafunzo, muweze kupata mental awareness, uwe conscious about your mental health, vitu kama hivyo, uishije kama kijana kama Tom hivi, single and serving Christ. Hebu niambie kwanza hiyo relationship yako ilikuwaje?
Okay. Kuongelea kuhusu mahusiano yangu niliokuwa nayo yalopita, I mean, Naweza nika ya define process ile, yani the whole process ya mahusiano ya nyuma kwa jibu moja.
Of course.
Most mtu awaga akiniuliza how was it, na ninapenda kumjibu kwa jibu moja kwamba kwa mimi I came to conclude kwamba it wasn't the right time for me To be in relationship. Ndio nilikuwepo kwenye mahusiano na mtu na nafikiri it was around, ni kama ilikuwa 2020 mpaka 2023, na ni muda kidogo tumekaa kwenye mahusiano. So kwa akili zangu, unajua kile kipindi cha miaka 20, 23 ndo ile kipindi ambacho nakuta kijana anaamini kwamba nikiwa na mahusiano ndo nitakuwa nina furaha. Yani kuna kipindi cha maisha kinafika kwamba mtu anaona kwamba mahusiano ndo kila kitu. Hiyo waga sijajua.
Peer pressure.
Yeah, I mean, peer pressure ni kwamba nikiwa na mahusiano nitakuwa na furaha. Yani usipokuwa nayo unaweza ukajitemu kwamba kuna kitu fulani labda na lack, yani kuna kitu fulani sina kwenye maisha. So at that age nimepitia kama mwanadamu wa kawaida ambayo ikanipelekea sasa kuwa kwenye mahusiano. So I was in a relationship, nikawa na mtu, though kwangu mimi nafikiri yani haikuwa wakati sahihi kwa mwenza, sijajua, kwangu mimi nilikuwa naona ni wakati sahihi, lakini kwa mwenzangu au sijui niwekeje ye kwake labda haikuwa ni wakati sahihi, kwa sababu mimi nilikuwa niko kwenye mahusiano kweli na nilikuwa nampenda, namthamini, we can talk, we share a lot of things, lakini mwenzangu alikuwa ni mtu ambaye sio open sana kwangu, japokuwa yani hata kama akiwa na, unajua unapokuwa kwenye mahusiano, kwenye mahusiano kuna ile kitu kinaitwa love bank, yani kwamba you guys sharing, yani kwamba kuna mtu anaweka upendo.
The person you were in the relationship with. Ah, mnaekeza kwenye upendo.
Yeah, tunawekeza kwenye upendo. Sasa
Tom mwanangu, unajua love bank. Ehe, love bank. Tuendelee.
Sasa kwangu mimi, yani mimi ndo nilikuwa nawekeza sana kuliko yeye.
So hii account ilikuwa ni inasoma Tom tu.
Tom, Tom, kwa sababu mimi ndo ile nikipata tatizo mi ndo nasema, nikipata ideas mi ndo nasema.
tu, Tom tu.
Sasa sometimes mwenzangu yeye unakuta kuna vitu vyake vingine asemi, mpaka kuna vitu anakuja anajichanganya, unajua eh? Anasema kitu fulani, unasema mbona hichi kitu ni kipya. Yani mimi nili allow ile room ya yeye kujua vitu vingi, unajua kuhusu mimi, lakini yeye mwenzangu hakuwa na ile room kwamba yani ataniambia kila kitu, ataniambia kila kitu. Kwa mwisho nikaona this kulikuwa kuna tofauti sana katika hicho kitu kwamba mimi I'm too open to her, then
Yet she's not.
She's not. Kwao tukaenda tukaishi, mistakes zinatokea, mistake inatokea.
Mkaishi, mlikuwa mnaishi nyumba moja au tukaendelea?
No. Yani tukaendelea with the, tuseme njia ya mahusiano, tukawa tuko kwenye njia ya mahusiano, lakini hata pale inapotokea tatizo, tuseme tumepishana, tumefanyeje, unaelewa hivyo vitu, nguvu kubwa ya kusolve au nguvu kubwa ya kumake things right iko kwangu Ya, lakini mwenzangu ye fresh tu, lolote liwalo na liwe, tununiane, tusipigiane simu.
Hughes. Inatoka kwako. Iko sawa. Alikuwa kama bendera fata upepo.
E, tusipigiane simu, tusifanyeje, yani ye kwake sawa, lakini mi ndo I was like yani, mbona yani haitakiwi kuwa hivi, inatakiwa iwe hivi. Na hata ukimpigia wewe ndo unatumia nguvu kubwa kueleza kwamba haitakiwi kuwa hivi, inatakiwa iwe moja, mbili, tatu, nne, tano, ili mambo yaende sawa, tufanye. Lakini mwenzangu yeye it was bwana liwalo na liwe, itakavyokuwa na iwe. So hiyo ndo ilikuwa changamoto. Then tukaenda tukaenda, ikafika time mambo yakatokea mengi. Then I think mimi ndo nikadecide kwamba ni bora iwe mwisho, nikae chini nijifunze, labda ni wakati sahii utakapokuja kufika taendelea na hiyo unaita nini, relationship pathway, lakini kwa sasa hivi hapana, japokuwa ilichukua muda kidogo, time na nini, unajua kumzoea mtu eh. Mtu ambaye nilikuwa nimemzoea, nimekariri, yani nimekariri mpaka namba yake. Ushawai kumsahau mtu ambaye unajua namba yake kichwani?
Mi hata ya mume wangu sijui hiyo Fed, jamani, da.
Kwa hiyo haujui namba ya baba? Basi mimi nafikiri labda nilikuwa niko nimeenda mbali zaidi, lakini kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo nimejifunza, sidhani kama hata nikiingia tena mara ya pili, sidhani kama vinaweza vikatokea.
Sijui. Ilikuwaje sasa pale ulipo decide to break off this relationship? How was that season? Eh?
Trauma. Sijui. Ah, okay, nikiongea hiyo season siwezi kudanganya kwa sababu watu wengi sana Wanapitiaga. Either anaweza akawa mwanaume au mwanamke, japokuwa kila mtu ana njia yake anaopitia tofauti tofauti. Lakini ile season ni kweli ni season ambayo inaumiza, ni season ambayo na nilikuta kipindi ambacho nilikuwa nina, yani niliamua kufanya maamuzi magumu kipindi ambacho nilikuwa na vitu vingi kichwani. Hivi unajua kuna maamuzi waga hayaumi sana.
Maamuzi magumu hao.
Ehe. Yani maamuzi ya magumu, ngoja niseme hivi, nichukulie mfano kwa sababu najiongelea mimi. Mimi kama mimi, maamuzi magumu ni pale kipindi ambacho you have a lot in mind. Yani wewe mwenyewe kama wewe tu una vitu vingi kichwani. Kipindi ambacho huna kazi, familia nyumbani haiko vizuri sana, yani bado unafikiri kuhusu familia, bado unafikiria yani maisha yako tu wewe mwenyewe sio mazuri. Alafu kitu ambacho ulikuwa nacho umekihold na ambacho kidogo at least kwa kinakupa labda, yani unaona kama yani ni kama comfortability kiupande wako wewe, unaamua kukiacha sasa. Ya ina maana kwamba unajiongezea mzigo. Kwa hiyo ushaona sasa the difference. Kwa hiyo utaanza kuwaza kazi, utaanza kuwaza nini, utaanza kuwaza mahusiano. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu unajikuta umejiwekea mizigo mingi, yani sasa unatafuta njia ni jinsi gani utatoka kwenye hivyo vitu vyote. Kwa hiyo hicho kipindi kilikuwa kigumu, lakini sitaki kusema ni kwa akili zangu mwenyewe au ushauri wa marafiki au nini, naweza nikasema Mungu. Unajua sometimes so sometimes always unapomuomba Mungu, Mungu anafungua njia. Kwa hiyo niliingia kweli kwenye maumivu na nini, lakini nilikuwa namuomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nivushe, Mungu nivushe. Nikavuka mpaka sasa hivi yani mpaka sasa hivi sina ile, sijui nikwambieje, sina ile hatia au sina ile, na kuna vitu ambavyo positively nilivigain. Japokuwa kwa kipindi napitia trauma niliona kama vile niko kwenye negativity na nini na nini, lakini sasa hivi na mimi mwenyewe naona kwamba kuna vitu positive nimevipata kutokana na maamuzi niliyoyafanya at that time.
Na is that one of the reasons why hata sasa haupo in a relationship, ama you made some decisions ukasema labda mimi sasa relationship hadi pale nataka kuoa?
Okay. Kiupande wangu mimi naweza nikasema sio sababu kubwa kwamba eti kwamba siko kwenye mahusiano kwa sababu nilipitia changamoto mapema, hapana. To me perspective ya kupendana au mahusiano sio kubwa sana kwa sababu sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya kusema nina mahusiano mengi au nini, ila situation ambayo mimi nafikiri moyo wangu unatumia love. Unajua wanaume sisi tuna kitu hichi kimoja, kuna wanaume tofauti. Kuna wanaume naonaga naona some of my friends au nini, kuna mwanaume ana decide kwamba sasa hivi nataka kuingia kwenye nini, kwenye mahusiano, yani kwamba mtu anaamua nataka kuingia mahusiano na ana point kabisa kwamba sasa hivi nataka kuingia mahusiano na mtu fulani. Kwa hiyo ataanza zile initiative, ataenda kutafuta namba ya mtu, ataanza kumtumia message, atamtafuta, mwisho wa siku atamwambia bana, mimi nakupenda, nataka tuwe kwenye mahusiano. And siku zinavyozidi kwenda kile kitu kinafanya kina work out. Lakini kile kitu kwangu mimi ni different. Mimi siwezi ku aim kwamba nataka kuwa kwenye mahusiano nipende, yani ni force. Kwa sababu hata mahusiano niliyokuwa nayo sikutegemea kama tutakuwa wapenzi, kwa sababu tulikutana in a different situation. Then we went to friendship, tukawa marafiki marafiki marafiki. Then after, I think after almost a year, niko nafikiri ilikuwa ni baada ya mwaka mzima, ndo tukajikuta tukaingia kwenye mahusiano. Na speaking honestly kabisa, sikumbuki kwenye conversation zetu niliwahi kumwambia au yeye aliwahi kuniambia eti nataka tuwe wapenzi, yani I mean nitumie neno kutongoza, yani kwamba kumtongoza kwamba no, yani we were just friends, tunaenda urafiki urafiki urafiki, ile kupigiana simu, unafanyaje, tukajikuta tunatumia a lot of time kuongea na nini na nini, tukajikuta tu ni wapenzi, yani hivyo ndo ilivyokuwa. Lakini hatukukaa kwamba kusema sasa eti kwamba anajiandaa au yeye anajiandaa kwamba anakuja kuni approach kwamba tuingie kwenye mahusiano tuwe na malengo, no, it just happened. Sasa hicho kitu sasa ndo mpaka sasa hivi hakijatokea. Sasa sijajua, maybe labda sijakutana na mtu ambaye nitakuwa naye karibu mpaka tukafanya hivyo vitu, lakini haijatokea, ila ikitokea.
Ikitokea then sijui, yani itakuwa hivyo itakavyokuwa.
Okay, sasa there's a challenge that many people, young Christian ladies, young Christian men are going through kwa sababu ya peer pressure na pia dini nyingi or culture pia, kama the American culture inakuambia kuwa, naona makanisa ya America, some of them, I don't want to say all of them, lakini some of them unapata watu hawajaoana, they are believers, lakini unapata wana engage in sexual intercourse. This is something that is really really going on, na naona kwa sababu ya ile adaptability, yani tumeanza kuiga nao watu wa nje. Unapata the same same thing is going on in our society now. Mtu kweli yuko praise and worship team, oh, sorry, si eti, okay, mtu yuko media, mtu yuko media.
Hamna.
No, sasa basi nipatiane mfano gani? Okay, mtu mtumishi.
No, tumia tu mfano, it's fine. Yeah, mtumishi.
Ni mtumishi wa Mungu, labda hata hayupo kwa media, lakini anaamini ni mtu amekiri wokovu wa Kristo, ana serve kanisani, lakini unapata yupo kwenye relationships ambazo zina engage in sex. What is your view about that?
My view about that. Okay, kwangu mimi siwezi kusema kwamba hivyo vitu havipo kwa generation yetu, lakini kwangu mimi nachoweza kusema kwamba kinachopelekea sana sana ni motives. Hivi motives zinaweza kuwa vishawishi. Ni
Malengo. Ah, ah. Yeah, vishawishi.
yani ni motives ambavyo vinapelekea mpaka mtu anaingia kwenye hizo sex Interaction na nini.
Sexual relationship.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Nitatumia mfano mimi kama mimi, kwa sababu mimi ndo nayeongea, mimi ndo najua, yeah.
Of course. Ndio nikauliza, what is your view?
Sasa Kwa mfano kwangu mimi, in my past relationship, kwanza ilikuwa ni long distance.
Wewe kama wewe.
Yule mtu ambaye nilikuwa niko naye kwenye mahusiano, kipindi nilikuwa naye karibu as friends, kipindi nimekuambia tulipitia kipindi kwa marafiki. Kwa mpaka tunakuja kuingia kwenye mahusiano kabisa, tulikuwa tuko mbali. Yeye alikuwa Arusha, then mimi nilikuwa Dodoma. Kwa hiyo motives zetu zilikuwa ni nini? Kwamba sex ipo kwa sababu na yeye ameokoka, alikuwa ameokoka. Sex ipo, lakini tutafanya tukifanyaje tukishaingia kwenye marriage. Kwa hiyo Kwetu ilikuwa easy vishawishi kuwa mbali kwa sababu kwanza tuko mbali.
Kwenye ndoa. Kwa sababu mlikuwa na the same mentality, alafu mko mbali.
Tuko mbali, ya. The same mentality siwezi kuiongelea sana, mtu anaweza akatamani kunipiga huko anayenisikiza kwa sababu anajua mentality inabadilika anytime. Lakini nafikiri kilichokusaidia sana ilikuwa ni distance, sio kwamba tulikuwa hatuonani.
Ina maana kama mngekuwa karibu ingefanyika?
Ah, hiyo siwezi sema. Hiyo siwezi sema kwa sababu sijawahi, siwezi kusema kwamba
Amna, lakini sasa naongea na wewe as now. Sasa let's say you've met a lady. Nyote mko Dar es Salaam. Nyote mnamwamini Kristo. You've decided to get into a relationship. Is this going to be part of the relationship? Sex before marriage.
Sex before marriage. Kwangu mimi hapo kwa kweli, na hilo swali gumu kwa sababu nashindwa kulijibu, ila nafikiri hapana, haiwezekani. Unajua kwa sababu gani? Sex inasababishwa, nafikiri inasababishwa na vitu. Cha kwanza, mkiwa mna ile too closeness, unajua hata kama mko kwenye mahusiano kuna mipaka, especially sisi ambao tumeokoka. Mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu ni tofauti ya mahusiano na mtu ambaye hajaokoka na mpenzi wake. Kwa hiyo ndio sisi tutakuwa kwenye mahusiano, tutapigiana simu asubuhi, tutaongea nini na nini, lakini kuna mipaka. Sio sawa mimi kumuita mpenzi wangu nyumbani kwangu mpaka saa 4 usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku.
Na hisia zipo.
Na hisia zipo na wote ni wanadamu. Kwa hiyo ushaona vitu kama hivyo vinapelekea. Au sio sawa mimi kumuita mpenzi wangu kwangu, niko mwenyewe, yani niko mwenyewe siku 2, siku 3, siku ngapi tu niko mwenyewe, niko tu mwenyewe, ni kwamba tukae, awepo, awepo. Hiyo hivyo hivyo.
Umuite kwa nini kwanza?
Kumuita anaweza kuja. Kumuita siwezi kukataa. Kumuita anaweza kaja during mchana au hata kama ni usiku, lakini for the space.
Kwani mchana haiwezi kafanyika?
Sio kwamba mchana inaweza kufanya. Mchana inafanyika ndio, lakini anaweza akaja nyumbani kwangu kunisalimia au mimi nikaenda kwake kumsalimia, kuongea. Lakini kuna ile kwamba ndio maana nasema ukiokoka, ukiwa umemwamini Mungu, Roho Mtakatifu anakusaidia kutoa vile vitu.
Sana sana.
Kuna zile vitu negativity, hata kama kuna kitu kinataka kuchip in kidogo kwenye akili yako. Mimi ile huwa inanitokea sometimes, mara nyingi hata kwenye kazi. Kuna kitu fulani kinaweza kata kukutokea tu nini te ile the moment, yani hata kama ulikuwa unataka kujisahau kidogo, unakuwa kama vile sijui niseme, unakuwa kama vile umepigwa shot, yani wewe sio kama huyu, sijui unaelewa eh? Kwa hiyo mtu unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu hata yeye tulikuwa tunaongea tunafanyaje, na sio kwamba tulikuwa tuonani hiyo miaka yote, tulikuwa tunaonana.
Yes.
Mimi sometimes alikuwa anaenda Arusha, lakini tutakutana
Public place, a neutral place.
in a open space, tutakutana, tutapiga story, tutakula, tutacheka, tutafanyeje hivyo, then mimi nitaondoka na yeye. Sometimes alikuwa anakuja for the interviews Dodoma, anakuja Dodoma, nitampokea, nitampeleka labda kwenye interview anakofanya, tutatoka.
Alafu kuwahi mleta kwangu.
Mara nyingi sasa, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa akai, hawezi akaja akalala labda siku mbili, no. Na pia alikuwa na ndugu zake Dodoma, kwa akifika atafikia kwa ndugu yake ya.
Wafikia kwa ndugu zake.
Kwa hiyo nafikiri sex before marriage inapelekewa na vishawishi ambavyo watu wengi wanashindwa kuvicontrol. Ndio mtu ameokoka, lakini kuna vile vishawishi ambavyo vinakuja, yani tuseme ile kwa nguvu, yani kuna unaweza ukamuita mpenzi wako kwako au mkawa wote mkajikuta mmekaa tu hamna kazi ya maana. Siku ya kwanza akaondoka akasema it's fine. Siku ya pili anakuja, siku ya tatu anataka kuondoka, anamwambia labda bana ile, unajua sasa hivi usiku lala tu, utaondoka kesho asubuhi. Na hiyo siku mkafanikiwa mkalala vizuri bila nini bila nini. Siku ya pili kwa unajua mazoea hujenga tabia eh?
Kabisa.
Ya kwa siku hivyo vitu kama hivyo ndo vinapelekea. Lakini kama if you guys are committed na mnajua wote mmeokoka, sasa hapo ndo mtakiwa uwe na mtu ambaye na yeye ameokoka na anayaona mambo kama unavyoyaona wewe, kwa sababu pia
Kwa inakuwa guideline yenu ni Biblia.
rahisi ya. Lakini mkikutana wote mnapishana, mwenzako anaona it's okay, wewe unaona it's not fine, hapo mtashindwana. Kwa hiyo either atakudrive wewe kuanguka dhambini, au either mahusiano yenu hayatafika popote, kwa sababu anaweza kusema mtu mwenyewe bana yule yupo yupo tu kwanza simu.
In fact, kwenye hilo hilo nataka nikuulize swali. Hivi relationship ya mtu ambaye wewe umeokoka, mchumba hajaokoka, can it work? Yani kabisa imefika wakati wako wa kudate. Okay, imefika labda umeona sasa nataka kuoa, then ukakutana na mdada kule mrembo, all the things you're looking for in a woman, lakini akakwambia yeye hajaokoka. Can you start dating somebody like that? Ukasema okay, though she's not born again, mimi nitamuoa tu. Can that relationship work?
Kwangu mimi, kwa mafundisho niliopewa, kwa sababu sasa hapa tunaongelea mafundisho, kwa sababu sijawahi kuexperience.
Kabisa. Yani sasa hapa tunataka na sisi tufundishe, Mungu atutumie tufundishe vijana ambao hawajaoa, hawajaolewa.
Ehe. Kwa mafundisho ambayo mimi nimepata kuhusiana na masuala ya uchumba na ndoa na nini, kwangu mimi naweza nikaenda direct no.
Good.
Haiwezi kuweka.
Kwa sababu hiyo ni swali nimekutana nayo sana kwa vijana wengi wananiuliza.
Kwa sababu kuna vijana wengine anaweza kakwambia, unajua bana, mwanamke ni jinsi unavyotaka awe, unaweza ukamtengeneza. Hujawahi kusikia hicho kitu?
Nasikia sana.
Mtu anasema
Especially ambao wanapata changamoto hiyo, the men it's okay, ila wasichana sasa.
wasichana he.
Wasichana sasa ndio unasikia, ai, mimi nitapata wapi huyo mkaka na hela kama huyu, ameokoka na muamini Mungu, alafu anipe hela vile huyo ananipa uongo.
Sasa sisi sasa Uongo he. Hiyo ni kwa wasichana.
So I get that.
Lakini kwa mvulana unaweza kukuta kweli amekuwa ametokea kumpenda huyo mdada, amekuwa engaged na tayari bila hata kuambiwa na Mungu. Unajua kuna madhaifu, kuna vitu Mungu anaweza kuambia hapa sio, lakini kuna madhaifu yale ambayo hata hayahitaji godly knowledge, yani kuna humanly knowledge tu ya kuzaliwa.
Swali nyingine hii nimeulizwa juzi juzi hapa, nilikuwa na ninio na vijana na ninio ya vijana, semina fupi ya vijana.
Ndio.
Mtu akauliza hivi, mtu kaka na mdada wanaweza kuwa in a relationship, alafu wameendelea in relationship, it's a worldly relationship, hawajaokoka.
Ndio. Ndio.
Alafu ikafika labda mdada akaenda ibadani or mkaka akaenda ibadani, Roho Mtakatifu akamgusa pale na akatubu dhambi na akaokoka.
Ndio.
Ila she's in a or he or she's in a serious relationship.
Lakini sasa amebadilika, sio yule wa worldly tena.
wa zamani
Sasa huyu ni mlokole. Sasa hapo aanze kuobserve, kwa sababu Biblia inakataa kabisa sex before marriage. Hiyo kabisa, it's foundation, it's founded in the Bible. Sasa hapa anaanza kuishi katika maadili ya Kikristo. What wewe kama, from your opinion, labda rafiki zako kazini umemshuhudia mtu kaokoka, let's even say hakuenda kanisani, then they've been in a relationship na huyu mdada hajaokoka, what's your advice? Amwache au amhubirie aokoke au ampe muda aokoke? How would you do that?
Ah, kia Mungu. Mimi ninafikiri kwenye mapenzi au kwenye mahusiano, japo sina knowledge kubwa sana, lakini mi ninavyofikiri, yani neno ambalo linaenda upendo, na maana neno upendo, upendo. Let's take an example, si ndio?
Yes.
Wewe ni mama, then mimi ni mtoto wako, si ndio? Hatujaokoka. Lakini wewe una ule mother's love to me. Then wewe unakuwa wa kwanza kumjua Mungu before me. Either mimi nakuwa wa kwanza kumjua Mungu before you. Upendo nao ujua mimi, upendo direct, moja kwa moja, lazima nikushawishi wewe umpende Mungu au wewe unishawishi mimi nimpende na kumjua Mungu. Nafikiri hiyo ndo maana halisi ya kwanza ya nini, ya upendo. Kwa hiyo siwezi kusema tu direct jibu kwamba amwache, hapana, lakini the very first step anachotakiwa kufanya yeye ni kumshawishi yeye amjue na
Kumshawishi. Nikikwambia mi nimeokoka tu kukufurahisha, je? Kwa sababu hiyo ipo. Tom huwa ananipa hela mimi, yani sikosi hela, alafu sasa Tom ananiambia ameokoka, then so see, that can happen.
mimi na siwezi na hiyo ipo, ipo, ipo. Ya, inaweza ikahappen.
So what would you advise in that?
Lakini siku zote, ngoja nikwambie kitu mama, yaani huwezi ukafanya vitu kuwa vigumu. Kama kweli huyo mkaka ameokoka na anamjua Mungu na anasali, mtu ambaye hajaokoka, she can't fake au he can't fake. Yani uokovu haufekiwi, hata kama utafekiwa una mwisho.
Ana fake tu.
Na Mungu lazima tu atakuonyesha kama kweli unaomba na unamwamini Mungu, atakuonyesha before kuingia kwenye ndoa, kwa sababu mimi ninaamini kwamba Mungu si rahisi aruhusu wewe uanguke au uumie.
Of course, of course.
Yeah, ndo ninachokiamini mimi. Kwa hiyo hata kama atafika, ataenda kanisani, atafanyaje, at first time utaamini labda ameokoka, utaendelea naye, lakini kuna kipindi tu, kuna any situation lazima itatokea ambayo itakuonyesha kwamba hapa hamna kitu. Kwa hiyo sasa ukishaona kwamba hapa hamna kitu, then ndo utabidi ukae chini sasa, unatumia njia gani baada ya kufanya ile step ya kwanza ya kumshawishi. Kwa hapo sasa ndo utabidi kuongea na Mungu sasa, Mungu, what am I doing in this situation? Kwamba ndio hajaokoka, but first I tried kumconvince aokoke, lakini akakubali, lakini kafeki na umenionyesha we mwenyewe.
Sasa sio unamwacha tu hiyo tena unaenda kumuuliza Mungu kitu jamani. Mbona mtu tunamburden Mungu hata vitu ambavyo havifai? Mbona?
Kwamba unakuwa umemhusisha sana.
Oh, yeah, exactly. Biblia ishakuwa very direct. Unajua?
Haki ya Mungu.
Because I know especially ati nimeongea?
Umeongea hilo neno kwamba unamburden Mungu, nikakumbuka kitu kimoja. Unajua kwenye maisha ya wokovu watu, yani unaweza ukawa umepewa sermon fulani hivi, alafu ukawa unatembea nayo yani kwenye maisha yako. So mimi one among my sermons nilichukuaga tu, nilihubiriwa pale kanisani na Elder Mary, ilikuwaga inasema involving God in our daily life. Yani kwamba in each and everything unachokifanya unatakiwa umuhusishe Mungu.
Of course. Una involve God.
Nakumbuka kuna point alisemaga kwamba Mungu anataka yani anataka ule ukaribu au relationship zaidi hata ya rafiki.
Yes. Very true.
Yani unaona the way ambavyo wewe unafanya kwa rafiki yako au mpenzi, au kwa mpenzi wako au kwa nani, yani kwamba kila kitu.
Very true. Vile tunasemaga my personal person. It should be more with God.
Mimi nina my friends ambao hata nikiona mtu amefanyaje kwenye daladala, yani kitu ambacho kimenifurahisha yani au kimenisikitisha, lazima nimpigie, nimwambia, niweze amini nilivyokuwa kwenye daladala nimeona kitu fulani moja mbili tatu, tunajua ile. Sasa Alirudi kwamba Mungu anapenda kitu kama hicho, yani kwamba uwe very close to, yani kila kitu unamwambia.
Unapiga story.
Sasa ulivyoongea pale kwamba una overburden Mungu, nikakumbuka mimi kwa sababu sasa mimi ndo Mungu waga namwambiaga, yani namwambiaga vitu mpaka naona
Umekumbuka hiyo? No, kuna hiyo ya kumwambia vitu, then kuna ile tayari unajua ukweli.
Ananijibu lakini bado namuuliza, namwambia tena.
Lakini unajua vile Ni kama si unaonaga kama Shekaina anajua labda tunaenda Shoppers, alafu unashika barabara ya Shoppers, alafu anakuuliza, "Hivi mama, tunaenda Shoppers, alafu Shoppers unaenda kufanya nini?" So you already know you're going to Shoppers, right? So you know you go to shop in Shoppers. Lakini baada ataniuliza, "Hivi tunaenda kufanya shop, tunaenda Shoppers alafu?" So you know the obvious, you know the answer to that, but you still insist on it. Sasa kuna hilo. Alafu sasa kuna yani sasa already you know the answer is in the Bible. Si ndio? Kwa sababu Biblia inasema nini? Okay, for me, if somebody like that, if I was to be in a relationship like that, I would cut it off immediately. I'll tell you my stand. Nitakwambia mimi nimeokoka and this is my stand from today onwards.
Na nimejaribu kukubadilisha.
Yes, na nimeshindwa.
But Umeshindwa, yeah.
Yes, na kama hiyo imekuwa hivyo, I cannot continue like this because our priorities are different.
Different.
Sasa mi naomba kama Mungu alikuwa amekusudia tuwe pamoja,
Tutakutana.
Tutakuwa pamoja. Lakini kama hakukusudia tuwe pamoja, then this will be our parting. Sasa yule kama kweli alikuwa anakuthamini, atatafuta this person who has made you change hadi umeamua kuwa sasa humtaki au umeamua kuwa nini zenu zimebadilika, who is this person?
Initiate, yeah.
And through wewe kusimama huo msimamo, itafanya na yeye apate kumjua. Ni tofauti na mtu akiwa tayari kwenye ndoa akaokoka, nini mwenzake hajaokoka, then that is totally a different case.
Na hajaokoka, yeah.
Lakini you're in a relationship, one ameokoka, when you are in that relationship, it's time to call it quits. It's as simple as that. Najua hapo unasema mama, mama.
Ah, kwa sababu no, hapana. Kwa sababu sasa hapo ndo kujifunza, ndo tunavyozidi kujifunza. So
Kwa sababu mi naamini already kama tulikuwa tuna engage in intimacy ya sexual intimacy, yule bado yale mahitaji atakuwa nayo, Lakini sasa mimi siwezi uninio ile kwa sababu nimeanza kuishi katika maadili ya Kikristo.
ya moyo. siwezi kumprovide, Mungu.
Sasa nikianza kuwa naye karibu, I'll still fall into this sin. Nifanye nini? I will still fall into this sin.
Na kwa sababu mkishaka hivyo lazima hata kama we utakuwa hauko ready, kuna visha, kwa sababu yani kuna yani tuseme kama yule atakuwa ana ile bado ana ile kama uwakili wa shetani, yani atafanya juu
Si eti atakuwa kama anao.
Anao, kwa hiyo atafanya juu chini tu kwamba yani lazima tu akuangushe.
Atauliza, kwani tofauti iko wapi? Hiyo tu kumkiri Kristo, hatoelewa the move of the Holy Spirit in you. Atasema hii kumkiri Kristo kwa nini? Yeye ataendelea tu kukushawishi uende pale pabaya, anakushawishi uende pale pabaya, ila bado sasa tunarudi pale pale kwenye uovu unaoendelea katika ministries ambayo inasababishwa na hii nini, intimacy ya sexual intimacy. How do we deal with it? How do we deal with it? Wewe kama wewe, how would you deal with it? Already umetuambia kuwa utahakikisha kuwa you don't use the same, hamjipati katika ninio moja.
Tuseme mazingira tatanishi.
Lakini tatizo sasa sisi vijana wa siku hizi wanataka hivyo hivyo, wanasema mi najiamini, mi najiamini. Hapo unasema unajiamini, ujui shetani naye anajua wewe hapo, wewe hapo. So na hiyo ni kitu moja ambayo vijana wanapata very difficult. Sasa we go back to that question again. What is wewe unaona dating iwe kama siku ngapi au miaka mingapi au miezi mingapi?
Before marriage.
Yes.
Dating before marriage kwangu Yeah, sio long distance.
Sio long distance. Sababu kuna wengine wetu, najua wanangu wengine wapo long distance. Sasa hapa mpo Dodoma wote au mpo Dar wote?
Kwangu mimi, kwa vitu ninavyoviona sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao, Kwa sababu siwezi kusema kwamba situmii social networks na nini.
Ah, kabisa.
Naona mitandao, makanisa ya nje, si ndio? Watu vitu vinavyotokea hata mtaani, hata kazini. Mi I prefer dating to iwe na muda. At least siwezi kutoa time frame kubwa au time frame ndogo, lakini at least iwe na, yani iwe na muda ambako No, miezi 6 ni midogo.
Muda kama miezi 6, miezi 3, miezi Ni ndogo.
Miezi 6 tu kwangu mimi, kwa sababu
Sasa tatizo ni hapo hapo.
Miezi 6 kwangu ni midogo, na I prefer zaidi yani time frame at least 2 years.
2 years, Tom, you're dating this lady. Wacha nikuulize, you're dating this lady, mna already mko yani ile hisia ya nampenda huyu, nafanya nini, and this 2 years you're supposed to date this person, you're not supposed to be in close proximity together. This person you're dating, amna sexual ninio hapo, hata kubusu, manake mkianza tu na kuhug, mwende kubusu, then the third one, cha ukae miaka 2 mtu unampenda, inawezekana?
Inawezekana.
How?
Inawezekana, inawezekana.
Tom, mi naomba nipinge na wewe, hakuna, haiwezekani.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Serious, kwangu mimi.
How would you handle that?
Kwa sababu mama, mwanzoni kule tulishaongea, tulishasema kwamba yani mkishakuwa na core values au core nini, it's possible.
Sasa wacha nikupe story.
Kwa sababu 2 years sio kipindi kirefu sana kwenye kujua No, no, no.
Ni nyingi, that's 24 years. 24 months. Acha nikwambie, Tom.
Sasa 2 years, ngoja nikwambie, 2 years ni nyingi kama yani mmewekeana mazingira ya kukutana mara kwa mara, kwa sababu wewe, ngoja nikwambie, wewe
Wewe unampenda mtu, uwe na yeye Dodoma moja, mkose kuonana onana?
Ndo unajicontrol sasa, yani kwamba unajicontrol kwamba ndio na miss.
Oh. Wewe hujapenda wewe.
Hapana. Sasa hapo ukiongelea kuhusu kupenda, sasa hapo ndo unakuja kusema kwamba kuna different types ya relationship.
Hujapenda.
Kuna watu wale ambao yani wanakuaga kwenye mahusiano, it's like yani hakuna kitu kingine, wanasahau, yani anampa mtu nafasi yote ya maisha yake, yani the whole thing ya maisha yake anatoa.
Ah, unaanzaje kumegamega? Jamani, this is a question I'm throwing to you, Shift family.
Ah, ah. Hutaki kuingia miguu, hautaki kuingia miguu yote miwili.
The Shift family, I'm throwing this question to you, jamani. I am throwing this question to you na mnijibu jamani. Naomba nijue what is the ideal date timeline ya kudate. Mwanangu Tom hapa ananiambia 2 years. Mi nasema no.
2 years.
Kwa sababu hisia is something else. Hisia is something else totally. Hebu niambieni what you guys think.
Kwa sababu Kuna mtu hapa anatusikiliza, anajua kabisa kwamba mahusiano ambayo mtu anatakiwa uingie, yani kichwa, mwili, miguu, ni kama yawe na baba.
I am waiting. Of course.
Kwa sababu yani mahusiano ya wanandoa ndo unatakiwa uingie kichwa, mwili, kwa sababu kile ni kiapo mnakula kanisani.
Tena narudi hapo kwako.
Lakini relationship ya kawaida unatakiwa uwe mjanja.
Sasa mimi nakuuliza tena.
Yani ndio unampenda mtu and umeshamuomba Mungu.
Ina maana unaweza
Subiri, umeshamuomba Mungu, unaona this is the one. Lakini kuna vitu fulani lazima uangalie, yani kwamba yani any change akibadilika itakuwaje? Kwa sababu yani unakuwa ndio umempenda, umecommit, uko naye yeye mwenyewe. Sio kwamba hiyo muda unaangalia una wengine, una time frame wengine. Upo na yeye. Lakini unakuwa unaangalia je, akibadilika, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Kwamba unajua je, haya madhaifu yake, yani ile kipindi mtu, kwa ninavyojua mimi, kipindi ambacho mtu anakuja kusema kabisa kwamba huyu ndiye yeye, sio kwamba amemuona ni perfect, hapana, bali ni kwamba ameona ya kwake na yaweza kuyabeba madhaifu, na yeye yangu anaweza kubeba.
Acha nikuulize. Hapo hapo nakuuliza, ina maana unaweza kuwa tu na relationship ya kawaida na ukose kuoa huyu mtu?
Mara nyingi.
Sasa why would you do that as a Christian man?
Kwa sababu sasa inafika point mwishoni, kwa sababu unajua mahusiano, ngoja niongelee mahusiano sasa ya sisi ambao tumeokoka. Unajua mahusiano ya watu wengi ambao wameokoka, sitaki kuiweka hivyo, lakini naweza kusema kwa vijana, kwa mfano wewe ukishajua mimi na date na mtu fulani labda, mostly kwa watu sisi tuliokoka tunapenda kuyaweka tukiwa in front of you guys, church people, we will act everything is normal.
Perfect.
Ndio maana unakuta mtu mnajua kabisa fulani anamchumbia fulani, lakini asipomuoa au ukisikia asipomuoa anakuja kuoa mtu mwingine, moja kwa moja unaanza kumblame yule mtu. Mbona mlikuwa mnaonekana mko vizuri? Mbona yule dada alikuwa mzuri jamani, yule kaka alikuwa na heshima, what happened? Lakini hujui vitu vya nini? Vitu vya nyuma.
Vya kule nyuma.
Kwa hiyo Hiyo kitu unayosema kwamba inawezekanaje mtu unakaa na mtu afu unashindwa kumuoa, ni pale mtu anapofika nafikiri ile situation anasema sasa hapa siwezi. Ndio tumejaribu, nyie mnatuona tuko okay, tuko na nini, tumekaa muda mrefu, lakini nimevumilia sana. Hivi unajua niliwahi kufundishwa na mama mchungaji anasemaga, Mama Kesanta, kwamba yani ndoa ukikosea kuoa au ukikosea kuingia kwenye ndoa ni kama ni kifungo.
Ni kifungo.
Kwa sababu imagine ananiambiaga yani unajua mama anavyoongea, yani Thomas, imagine una miaka 25 unaenda kumuoa mtu na wewe Mungu amekupangia kuishi miaka tuseme 90.
90.
Ina maana chukua 90 toa 25. Ina maana ile miaka yote iliyoishi yote utaishi kwa mateso. Kwa mateso, kwa huzuni, kwa sasa ile hiyo ndio inakuja ile situation kwamba mtu anajua hicho kitu. Hata kama tumeshafikia stage mpaka tuna kiwanja tumeandika jina, sijui tuna share deeds na nini na nini, kuna ikifika sasa nasema siwezi kwenda kuteseka.
Wow.
Yeah, ndo hivyo kwa perception yangu. Na mimi Si, na mimi niliwahi kuapa na kuwahi kusema kwamba sitashangaa.
Yeah, it's very true.
Yaani hata nije nione lile uhusiano lile ambalo kabisa najua ili kila mtu ana expect into marriage. Nikija kusikia limevunjika, Siwezi kushangaa, nasema huyo mtu ni mtu mzima, kwa sababu kama mtu uko kwenye mahusiano anataka kuoa, it's either you are na 18 mtu anakuwa bado mtoto, tuseme 20, 20 and above au 22 au 25.
You know, you won't be shocked. 25 and above,
Mtu kuamua kutoka kwenye kile kitu huwa hamna mtu anaweza akaja nyuma akaanza kumlaumu, kumblame, kwani umefanya hivi, umefanya kitu cha ajabu.
Kuna jambo atakuwa ameliona.
Unajua kuna mtu anaweza akaja, mtu maisha yanabadilika, ndio huwezi kupata unayemtaka, lakini mpaka kufikia ku let it go ni kwamba yani haiwezekani, yani hicho ambacho unakiwishi au watu wengine wanakitamani, ndugu na nini na nini au wazazi, hakiwezekani.
True. Ila bado nasimama na msimamo wangu wa 2 years is a long time. No, unajua mi huwa nasemaje, kijana Mkristo hufai kujaribu hapa na hapa na hapa na hapa. Meaning you're just dating, uone yani uone upepo utawapeleka wapi.
Sasa mama, kabla hujaenda mbele, kama kweli mtu umeokoka na unamwamini Mungu, si tunamwamini Mungu anatoa majibu na unaomba, Mungu hawezi ruhusu upite relationship sita.
So that means you cannot stay in one for 2 years.
Ndio maana sana nakwambia hivi, not for 2 years.
Sababu kama Mungu anakuongoza.
Hiyo for 2 years ni time frame. Inaweza ikapita time frame for 2 years na akawa ndio yeye. Lakini ninachomaanisha hapo ulivyosema kwamba sijui akuache uende ya kwanza, ya pili, at least Mungu labda anaweza akakunyoa.
2 years nyingi sana.
Unajua Mungu kuna muda anakunyoosha nyosha. At least mbili, lakini ya tatu atakupa the right one. Hawezi kukuacha ukaenda mpaka sita.
Mi najua kuna wale ambao najua they've entered into a relationship na ikawa ni hiyo na wakaingia kwenye marriage. It's just what are you trusting God for? Huwa nauliza hivyo. What are you trusting God for? What do you think? I mean, are you in that age ambayo have you left it to God to choose that person for you? Have you left it to God to show you the right person? Have you left it to God to mold you ili ufike, akufinyange ili ufike pale marriageable? Sasa ukiwa wewe unarukaruka hivyo bila kumwacha Mungu kwanza akuandae na kuandalie, then hapo utaruka moja, mbili na tatu.
Ndio utakuwa na nyingi. Ya mbili Yeah.
Hadi kwanza unaruka ya kwanza haijafanya, ya pili haijafanya, ndio unashtuke unasema, mbona mambo yangu hayaendi? Why is it that everywhere I go kuna kasoro? Then this is not the one. Ndio sasa hapo ndio sasa unakuja unamrudia Mungu tena unasema, e Mungu wangu, e Mungu wangu, niletee aliye sahihi. Lakini utakuwa ushaja. Lakini kama umeenda straight, okay, mi huwa napenda kujitumia kama mfano sana. I tried hizo za 1 2 3, but the day nilisema Mungu saa hii hata aje nani, hata aje nani, usiponiambia kama ni yeye, I will not be bothered. Nikaamua kufocus on ministry, nikaamua ni mimi na Mungu, Mungu na mimi, ndio hivyo. Na akaja hapo, na alipokuja everything just matched.
Matched, yeah,
Na ndio maana sisi hatukukaa dating.
Ehe, sasa ndo nakwambia.
Hatukukaa dating. Sisi tulikuwa papa ta.
Ndio maana nakwambia sasa, sometimes Mungu anaweza akakunyoosha. Kwa sasa kwenye
Kwa hivyo mimi nilinyooshwa, nikarudishwa back to factory settings.
Sasa Ina maana sasa kwenye kunyoosha ukishafika sasa pale ukishindwa, ina maana ukija kuingia kwenye nyingine I'm sure hata we maisha unayoyaishi sasa hivi hujawahi kuexperience popote.
Ah, of course.
Huyo ndo Mungu nayemjua mimi sasa, kwamba baada ya kukunyosha huku kote, alafu ukija kuingia huku kupya sasa, ambako sasa ndo kwenyewe sasa, bana ndo nilikuwa nataka hichi hapa sasa hichi.
Of course. Exactly. Kwa sababu nakumbuka.
Kwa hiyo all the things ambavyo maumivu na nini ambavyo umepitia huku nyuma vilivyokufundisha tena, Mungu hanaga repetition. Akufundishe leo, akufundishe kesho, akishakupitisha huku kote tu, akishaona tayari yani Mungu anakunoa, akishakuona kabisa kwamba huku ushakaa, yani ushakaa huko standby.
Ushakomaa.
Sasa hivi si una enjoy uongo kweli au unaogopa kusema mbele ya watu wa The Shift?
Ah, enjoy.
Kwa hiyo ukisha
Nakumbuka kwanza yani nakumbuka nilipo hapa I made a vow. Unajua kufanya vow, niliapa kabisa. Na hiyo sasa naapa hivyo kwa sababu ya heartbreak. Yani nikajiuliza, kwani mi nikoje hivi, nimesoma sijui na nini nini, nimefanya hivi na hivi, why is this happening? Nikasema, Mungu, kama kweli uliniita kuserve, if I'm seriously your child, basi mimi nasema leo nimefunga huo mlango, sitaangalia left, sitaangalia right.
Right.
I will focus on the cross. I'll focus on you, God. Na siku utamtuma huyo huyo utakayemtuma ndiye atakuwa mme wangu. And that's what he did. So yeah, and that hiyo ilinifunza nikasema I wish vijana hawangehangaika kujaribu one, kujaribu two, kujaribu three.
Kujaribu three.
Yani tu watulie in the presence of God, especially the born again Christians, wale wanamwamini Mungu, kwa sababu everyone believes in God hata kama hajaokoka, lakini ule aliyeokoka ina maana ameshatoa maisha yake kama sadaka kwa Mungu. Ina maana every day, hivyo hivyo ulisema Elder Mary alikuambia about involving God in everything you do. Hivyo hivyo ukishasema, ina maana every day you know it is God, you're God focused every day. If you're God focused every day, there is no need of wasting time. Unaumia bure, unafanya nini, una waste time yako.
Sasa mama, ngoja nikwambie kitu ni sawa unachokisema, kiko tu na nakubaliana nacho, na hata hapo ulisema kuna kitu nimejifunza. It's very true kwamba hiyo 2 years ni muda mrefu, kwamba Mungu akishakwambia kwamba huyu ndiye yeye, yani kwamba ni ndiye one, hakuna muda wa kupoteza. Lakini kitu kinachotupelekea sasa hivi mtu kuona kwamba time frame iwe kubwa, kuna kitu siku hizi nako vijana, yani vijana wengi na mimi nikiwemo, sitaki kusema muongo, sometimes kukubali sauti ya Mungu sometimes kumekuwa kuna kaugumu fulani.
Sasa kwa sababu hatuja submit fully to God.
Tumesubmit fully.
Sasa kama umesubmit wewe Tom, kama mimi boss wako,
Ngoja nikwambie, umesubmit fully, lakini sometimes ile inakuwa driven kulingana na mazingira yanayotokea sasa hivi. Yaani ndio mtu unaweza kuona huyu ndiye yeye.
kwa hivyo unaacha mazingira yanakutawala.
So mazingira sometimes mazingira nayo yana kitu cha kufundisha, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna siku pastor aliwahi kufundisha kanisani. Hapa ndo napokujaga mimi hata kama kitu kimenipia nakuwa na aligns kulingana na mafundisho ehe.
Alignment.
Kuna siku pastor mmoja alisema tusijichukulie kwamba sisi wote tuliookoka we are living in our own world.
We are not. We live in a broken world.
We are not. Tunaishi kwenye hiyo dunia watu
And that is why unapata mtu ameokoka lakini bado anashawishika kufanya sex before marriage. Anashawishika kukesha club, lakini akisikia kuna mkesha kanisani ng'o, aendi.
Shika kufanya aendi. Sasa pastor alihubiri kwamba akasema kuna kipindi watu tunashindwa kufanya maamuzi au kufanya vitu sahihi kwa sababu tunajionaga perfect. Yaani kwamba tu mtu akijiona mimi nimeokoka bana, mimi nina Mungu, mimi nina nini. Sometimes unaweza utakuwa uruhusu hata kidogo external environment ustudy, kwa sababu ndio dunia tunayoishi. Si hatuishi mbinguni kwamba ukisikia sauti ya Mungu moja kwa moja ni ta.
Ta, it's true. Kwa sababu unashawishika, unashindwa huyo ni Mungu nini?
Lazima unasikia kwanza sauti, unaweza ni Mungu, lakini lazima ni Mungu, lakini ndio ni Mungu, Mungu ndo kila kitu. Mimi waga hapo nashindwa kuiget, lakini Mungu ni sauti yako, lakini please show me with external factors, like nione hata na mazingira ya nje.
Ah, we ndio wale wa Mungu, basi angusha hiyo taa.
Usije ukasema mimi Tomaso sasa
Mungu eti Mungu kama ni wewe unaongea basi angusha ile taa.
kwamba
Ah, hiyo taa imeanguka, ilikuwa labda ipo stable. Mungu basi leta upepo, upepo unavuma, unasema ah, hali ya hewa ni hivyo saa hii.
Ndio,
Unasema Mungu angusha basi hii mti. Kuna wale wa hivyo.
mimi
Mungu atazungumza na wewe, atakuonyesha even three factors that show that he's the one speaking. But you will still want tangible proof. Yani kama sijui unataka basi Mungu nivunje mguu or something.
Hata kidogo, so nivunje mguu hata kidogo tu, hata kwa
Yani, but he does that, Tom.
sasa ndo akishafanya sasa Ndio unaweza ukajikuta kweli ndio, ila wewe mwenyewe unaweza ukaona
Sasa we mwenyewe ndo una doubt the voice of God. Mara nyingi sana watu huniuliza, huyu Mungu anaongeagaje? Through the Bible. If at all God speaks to you, the thing has to be confirmed in the Bible.
In the Bible, yeah.
Kama kweli unaona hii this thing is coming to me, labda Mungu, kwanza hii ndio inakuwaga ngumu sana. Mungu amekuita umtumikie, then maybe kuna kazi unafanya ambayo ni changamoto, it comes ina block your ministry. Unamwambia Mungu, basi Mungu toa kazi. Mungu anatoa kazi, alafu unaanza kulia, Mungu mbona umeninyang'anya kazi hii? Yet you prayed. Yet you prayed. We don't listen, we don't hearken to the voice of God vizuri. Lakini sauti ya Mungu ipo na sauti ya Mungu inaongea, and he speaks to people. Sasa ukisema tangible na amekuja amekwambia, when was it? There was a time I was praying and God confirmed my prayer through three different people. Lakini I did not realize that that was a confirmation. Hadi tukiwa tunaongea na baba kwenye simu jioni, sasa hiyo usiku, how was your day, nini nini, namsimulia siku yangu ilikuwaje, na yeye ananisimulia yake. Yeye alipo confirm sasa akaniambia, huyo ni Mungu kweli ameongea. Eti ilifanyika hivi, huoni kama huyo ni Mungu? Ndio nika realize, this is what I prayed for. Sasa kuna wakati hata mimi na uchungaji wangu, kuna wakati Mungu anazungumza na mimi, lakini naona kama sio Mungu huyo. Nataka confirmation nyingine, sio Mungu huyo. Sasa hiyo inamaanisha there's a way na sisi hatumwamini Mungu fully, which is a very dangerous thing.
Yeah, ni kweli. Kuna kwa sababu sasa hiyo sasa inatokana na nini? Kwamba hatumwamini Mungu fully. Mungu anataka sisi tumwamini fully. Lakini hapo mimi ndo nachanganyikiwa. Mungu anataka sisi tumwamini fully, lakini yet we are human beings. Yani kuna kidude fulani tu.
Broken one.
Yani that ka broken one.
Unini ubinadamu wetu.
Ubinadamu wetu.
Ubinadamu wetu
Tunasema ile utu wa kale, yani kuna kidude bado kipo. Kwa hiyo yani kupata Yeah, na hiyo bado itaendelea kuwepo.
Na hiyo bado itaendelea kukua.
Ndo maana hata siku moja niwahi kusikia mahubiri, nafikiri kwake kuna sermon fulani, mchungaji alikuwa anaongea kuhusu masuala ya utu wa kale. Anasema utu wa kale hauondoki hata ukibatizwa, hata ukiokoka. Sema ule utu upya unakuwa ndani yako na ule utu wa kale unakuwa na chembe chembe. Unakumbuka alisema sema ni initiative, sasa ni nguvu wewe mwenyewe kufanya ule utu upya utawale maisha yako, ufunike ule utu.
Mindset change. Tunarudi pale pale kwa mental nini.
Tulikuwa tunaongea.
Mindset change pale pale. So it's all about our mindset. What do we believe in? How do you believe God? How do you serve God? Alafu kwanza kama unamtumikia Mungu lakini una marafiki wale unajua hao marafiki sio. But you stick to them because unajua hao marafiki ni wa faida, nitapata madili huku. Unajipoteza. Jamani, we thank you so so much. Tupo Nas Lodge. Nas Lodge, this is a place where tutakuwa tunafanya our camp.
Camp.
The camp is coming up 13th of June to the 15th of June.
Camp.
Itakuwa hapa hapa. A very beautiful Oh yes.
Bado siku chache sana.
Bado siku chache sana. In fact, hata mwezi. Si leo tarehe 10 na ngapi?
Yeah.
Kwa hivyo it's less than a month already. Kwa hivyo nafasi ziko chache. Mtaangalia, hata mkiangalia mazingira mtaona ni sehemu, it's not a huge place. So hatuwezi tukachukua watu wengi. Tutachukua watu wachache sana. Kwa hivyo nafasi zipo, lakini nafasi zipo chache sana. Commit yourself, start paying. Tumetoa ninio fursa ya kulipa polepole ili usije ukapitwa, maanake najua vijana kupata hiyo 150,000, 200,000 kwa wale wanaotoka mbali, it's not easy. Na ukiangalia pia 150,000 kwa watu wa Dodoma, alafu 200,000 wanaotoka mikoani, nauli ya 50,000 kwenda na kurudi haitoshi. So you can imagine how much you are committing here. But we want to change the lives of vijana. Vijana lazima tubadilike, lazima tujue tuna kusudi letu duniani, and this is one of those opportunities ambazo hazitokei mara mbili, mara moja tu, and you should not miss it. Kama kweli unaweza ukapata hiyo, una uwezo wa kufika. Kwa hivyo nawakaribisha sana, nawakaribisha sana. The numbers are there on the screen. Tutakuwa hapa hapa Nas. Kama nilivyosema mwanzo, hautajipikia mwenyewe. Shawa maji ya moto, chumba kina AC, Una restaurant, tuna chefs wanaowapikia.
Na hewa ya nje ni nzuri pia.
Ehe, si unaona tunachukua nini, tumefanya recording nje. It's a beautiful place. It's a beautiful, unasikia ndege ndio wana nini, wanalia, eh?
Ni picnic. Yani ukija huku unakuwa kama gateway ya Unakuja holiday gateway.
Yani unakuja picnic, unakuja holiday. Ehe, unakuja holiday, si ndio?
Kwa hiyo utasahau kelele za mjini mjini na nini.
Unasahau kelele za mjini kabisa kabisa.
Ukikaa huku 2 days hauji tu kama huku. Unajua utofauti wa kwenda picnic na kuja huku, huku na refresh mind, lakini pia ile akili mpya.
Unapata?
Yani ile ya zamani una refresh halafu then you will get any. Huwezi ukakaa 2 days na watu ambao wana vipawa tofauti tofauti. Kuna sessions zitakuwa zinafanyika na nini zinafanyika.
Oh, yes, na watu mashuhuri mnaowafahamu watakuwepo.
Alafu uondoke kama ulivyokuja. Yeah.
Tutaanza kutoa list ya wale watu watakuwepo in 2 weeks time. So please, please, please make sure you're part of this. Tom mwanangu, nakushukuru sana, ila bado unajua bado tuna session nyingine.
Mama.
Nataka msikie story ya Tom toka udogo wake hadi amefika hapa ujana wake. Hiyo itakuwa session nyingine tena, ila nakushukuru sana.
Asante.
Nashukuru Mungu kukupa huo moyo wa kuja kushare na sisi.
Amen.
I thank God for your life. I thank God for the levels anakupeleka.
Amen. Amen.
Na next time tunakuja hapa najua, lakini usipate kitambi mwanangu. Usipate kitambi. Hatutaki tumbo. Nataka uwe hivyo hivyo, handsome boy hivyo hivyo.
Hamna,
Sawa sawa.
Siwezi kuongezeka. Siwezi kupata tumbo.
Ah, na usipate.
Ah, siwezi.
Aha, parting shot, unaambia nini vijana wenzako?
Parting shot kwa vijana wenzangu, especially wale waliokoka tunaomtumikia Mungu, always tuendelee kumwamini Mungu. Yaani Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo mpaji. Ukipata nafasi ya kumwabudu Mungu, then mwabudu Mungu. Usiache kumwabudu Mungu, usiache kufanya ibada. Me, I have been in situation hiyo, tutashare next sessions.
Hiyo ni next session.
Kwa hizi zinaitwa nini? Dondoo. Hizi ni dondoo, Mimi nilikuwa kwenye situation ambayo nilikaa almost 6 years, 6 to 7 years.
Hizi dondoo za the next one.
Hakuna kusali. Sio kwamba uamui kusali, yani hakuna mazingira ya kufanya community na nini ya kanisa na nini.
Ya kuweza kunini.
Kusali ni wewe mwenyewe, wewe tu na Mungu wako. So ukipata
Na tena usali na sauti.
So ukipata time ya kumuomba Mungu, muombe Mungu, abudu, nenda kanisani, then Mungu, yani muachie Mungu maisha yako aende nayo. Yani muachie Mungu, ndio tunasema tuna malengo, tuna goals na nini, lakini usipomwachia Mungu, we mwenyewe kupambana we mwenyewe kwa nguvu zako, huwezi, kwa sababu Mungu ndo yani Mungu ndo anatujua toka Biblia inatuambia kwamba alitujua kabla hatujafanyaje, toka tuko kwenye matumbo ya mama yetu.
100%. Huwezi. Tumboni mwa mama yetu.
Yeah. Kwa hiyo unaweza usiwe na many things about wokovu. Hapa naweza kuongelea hata wale ambao wameanza wokovu au ndo wameokoka. Unaweza ukaona yani usiwe ukang'ang'ana kuwa na vitu vingi, yani mtu ukalili mambo yaliyoandikwa Mathayo, sijui Malawi, sijui Walawi, sijui mambo ya Walawi, sijui
Ndio nimeshindwa Malawi pia.
Ukalili sijui kitabu cha Yosefu, sijui nini. No, unaweza ukaamua ukatafuta zako maneno hata matatu Yani ukatembea na sermons zako tatu tu, na Mungu atafanya yani in any situation unaopitia, unakumbuka tu sermon fulani hapa ina link hapa, unajua hapa ina link, unatembea nayo, then life will be easier.
Matatu. Na ukasimama nayo. Tatu. Amen. Amen.
Yani uokovu sio ule kwamba yani sasa mi I have sasa yani kwa sababu yani Mungu sasa, no, it's not kwangu mimi, siongelee kwa wengine.
Amen.
Ndio wokovu ni vita, ni kupambana, lakini kwangu mimi unaweza ukafanya wokovu wako na maisha yako yakawa mazuri. Easy in trusting in God. Yani ukishamwamini Mungu, it's very easy, unaenda tu.
Amen. Na wale hawamjui Mungu, okoka. There is nothing better than salvation. Yaani asikudanganye mtu. Kumwachia Mungu maisha yako, kuishi maisha ya kiungu, the best decision you can ever make in your life.
Amen.
Usisahau hicho. Thank you so much.
Thank you.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Na unalijua hilo. Asanteni.